Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel. Na unaona hapa vifaranga hawa hapa ni wa kuku, hawa vifaranga ni wa kuku, na hapa ndio wameweza kufika, na kuna hatua zingine ambazo tayari zishaweza kuanza, na tunalea kwa kutumia hii. Unaona hizi ni majiko anasema kutumia mkaa. Mazingira haya umeme haujafika, kwa hiyo mfugaji huyu umeme wake bado haujafika, kwa hiyo nimebidi tu niweze kuja kumsaidia baada ya kuweza kuelewana naye na tukapatana, nikafanya kazi yake. Namba ya simu ni 0762956366. Jina langu naitwa Deogratias Yagomba, na hii unayoangalia ni Yagomba TV. Kwa hiyo mtazamaji, epukana na matapeli, kwa sababu matapeli wapo kwenye mitandao, atakuja kwako atajifanya wao ni Yagomba. Kama jina lake sio Deogratias Yagomba, basi ujue kabisa huyo ni tapeli. Na namba yangu ni hiyo ambayo naitaja, narudia 0762956366. Nasema hivyo kwa sababu kuna baadhi ya watu wanachukua video zangu wanajifanya wao Yagomba na kutapeli watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri uwe makini na hilo swala kuhusiana na utapeli. Sasa hapa nachotaka kuzungumza hapa ni kitu kidogo tu, mtazamaji wa Yagomba. Angalia vizuri hapo, tunaona kuna vyombo vya maji hivyo hapo vimepangana 1 2 3 4, lakini vile vile pia unaona kuna vyombo vya chakula vya vifaranga unaviona hivyo hapo. Hivi vyombo vya vifaranga ambao viko 1 2 3 4 5 6 7 8. Sasa panapokuwepo ni kama umeweka vyombo kwa mara ya kwanza. Hawa kuku ndio wamefika na ndio tunahudumia kwa mara ya kwanza na chakula wanakula kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama mtazamaji wa Yagomba TV, kama unapokuwa unaweka chakula, au vyombo vya maji kwa mara ya kwanza, huwa wanashangaa, huwa wanashangaa, wanashangaa, wanashangaa. Kwa hiyo huwa nawachukua muda hivi. Ukija kuangalia pale utaona kuna wale wako kidogo wale kule, kuna wengine wao hapo kidogo, kuna wengine hapo kidogo. Kwa hiyo huwa kuna namna fulani ambapo huwa wanakuwa wanashangaa. Unaona huko wamejaa huko kwenye moto huko pembeni huko. Ishara joto halitoshi, lakini vile vile pia mtazamaji ni kwamba unapaswa kufahamu kwamba huwa kuna kushangaa. Nataka kuzungumzia na kile tu huwa wanashangaa. Unaona vyombo hapo wako watatu, wengine kwa wawili, wengine kwa ngapi ngapi. Ni kwa na kingine kule hakina mtu, hakina kuku mwenyewe yoyote. Kwa hiyo huwa wanashangaa kwanza, kwa nini hii kitu, hii hali inatokea na nini, kuna nini. Baadaye wanapoanza mmoja, wa pili, wa tatu, utashangaa ile wanaongezeka, na baadaye wanazoea, wanajua hivi ni vyombo vya chakula. Hivi ndio namna ambavyo unahitaji kujifunza, mtazamaji wa Yagomba, na naweza kuelekeza jinsi ya kutengeneza chakula cha kuku, naweza kutengeneza jinsi ya kutengeneza madawa ya kutengeneza mwenyewe ama ya namna ya kuweza kufuga kwa ujumla kuku wa aina zote, jinsi ya kuweza kulea vifaranga kama hivi. Hawa ni 300 na kuna wengine ambao walishatoka na kuonesha tena. Kwa hiyo mtazamaji wa Yagomba TV, karibu jifunze kwa utakaopenda na utaratibu wangu kwa utakapenda na kufundisha online hapo hapo ulipo, haijalishi uko wapi. Na yani kama unaweza kuwa na access kwa online kwa maana ya simu ya kawaida, vile vile pia katika upande wa internet, wala haina shida. Moja kwa moja unawasiliana na unapata kuelekezwa. Kuna vitabu maalum na kutumia kwenye WhatsApp, kuna video pia namna ya kuweza kulea ama kufanya vitu vingine mbalimbali. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel na sana sana kuweza kuangalia Yagomba TV. Na hapa tuko kwenye uleaji wa vifaranga. Asante, see you next time.
Nikupeleke Mombasa.